Kwanza Diamond pia so yeye ni mtu maarufu, sio mwanamuziki. Alikiba ni full package, ni mwanamuziki. Tunaposema mwanamuziki, unaweza ukatoa kazi zako bila kutegemea kiki. Kwa hiyo kwa upeo wake tusimlaumu muda mwingine, kwa sababu muziki unatakiwa umeishi kwenye muziki. Mimi anakuja THT, Diamond anabembeleza, anapambana kurekodi remix yake na Davido, anatuomba sisi tumpambanie, na tupo na marehemu Ruge. Muziki Davido anamkatalia, anambia bwana huu muziki hajui. Tukamdanganya yuko ndani ya THT kwenye kiwanda cha muziki, ndio akakubaliwa kurekodiwa ile nyimbo. Ni sisi hapa tulipambana. Kwa hiyo muziki tukimlaumu hapa kusema yeye kaona hit song moja, msimlaumu, muda mwingine mwacheni, kwa sababu muziki unatakiwa uwe mtaalamu unaujua muziki. Mimi naujua muziki. Ndio maana nasema album ya Alikiba inaweza kukaa miaka 10 ile. Ikakaa miaka 10 na ikaishi. Yeye kaona single moja kwa sababu ndo anatafuta pa kutokea hii nyimbo zake ziende. Sasa utafanya interview bila kumtaja Mwijaku, bila kumtaja Alikiba, utasikilizwa vipi? Ilikuwa lazima angukie hapo aende. Kwa muda mwingine msimlaumu, naye anatafuta riziki, ana watu wengi wanamtegemea nyuma. Kwa hiyo tukizidi kumrudisha nyuma tutakuwa tunamharibia. Kwa hiyo tumwache papatu, naye anapata kidogo, anaambulia. Kwa hiyo kwa hapa kidogo naye alikuwa na haki azungumzie album aende mjini. We imagine kaongea masaa matatu, katumia masaa matatu manne anamdescribe Mwijaku, anamdescribe Alikiba. Unajua anatafuta kitu gani? Kwa muda mwingine mwache naye aende. Mwache aende. Mziki bado hajaujua, ndio maana hawezi kujua. Kuna Niteke mule, ameshasikiza Niteke? Acha Niteke, mwambie na asikize Miss Tabata. Aisikilize Miss Tabata kama haijakuwa favorite song yake. Aisikilize, atenge muda tu. Nyimbo ina dakika ngapi? Masila, ina dakika 3. Atenge dakika 3 asikize Miss Tabata. Alafu nenda kamoja kama atakubali kujibu. Kwa hiyo muda mwingine msimlaumu mtu. Mziki unataka watu wenye vichwa tunaujua mziki. Mimi nimekaa kwenye mziki miaka 8 na usoma mziki. Kwa hiyo acha hii miaka mingine unakuja kuishi kwenye mziki. Miaka 8 na usoma mziki. Ndio maana ukiinua wanamziki bado haingii. Kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Umeshapata? Leo unaweza ukatoka hapo ukaenda pale katikati pale ukaangusha furushi ukanya. Unakuwa maarufu. Tena unaweza ukapanda namba 1. Kwa hiyo kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Ukafanya nini? Ukaangusha nini? Ukaangusha nini?
Furushi la mavi.
La nini?
Ukajikuta unakuwa namba 1 maarufu.
Wapi hiyo?
Round about tukienda. Kwa hiyo kuna mtu lazima mjue kutofautisha, kuna mtu maarufu na mwanamuziki.
Jamaa nataka tuende kwa mchele nyinyi huyo.
Nyinyi mmekimbilia kugugo mtu maarufu. Mimi nimegoogle msanii, mwanamuziki, full package.
Jamani, hebu tumuulize kidogo. Tumuulize kidogo, kumbuka swali la mwisho, alafu mwisho wa siku tutafunga hapa kwa sababu muda na pia unatuacha.
Twende kwenye mchele. Njaa, na kuna pia kuna chakula nimeambiwa, waandishi msiondoke.
Wanapata chakula, umepata taarifa hizo kama chakula kipo.
Nimepata madam hapa kanambia. Madam anakaa na mifuko ya hela.
Anamuuzia mpira ndugu zangu, umemaliza twendeni huko muondoke mtasikia gaga.
Haya. Mmemaliza maswali kwa tukumbuka. Haya basi tuelekee kwenye mchele.
Mimi kwenye mchele. Mimi naona ndio cha muhimu.
Nafikiri tumalize kwanza, maliza kwa maana.
Kazi nzuri, jiamini kazi yako ambayo unaitoa. Kikubwa zaidi, yani hayo maswali yote mnazunguka mnafunga ndoa za Kihindi. Kazi nzuri. Sawa, kazi nzuri. Watanzania siku hizi hatutaki mambo mengi. Hatutaki mambo mengi, watu tuna stress yetu, tuna majukumu, tuna manini, vichwa vishabasti hivi, usione hivi. Watu wengine tunataka kunyoa ndevu kwa sababu nini? Majukumu. Sasa leo tunategemea nyinyi wasanii mnapokuja mkifanya kazi nzuri. Kazi nzuri bwana inaongea. Mimi nakwambia huna hata shida kusema kiki, huna hata shida kwenda kufanya surgery Uturuki wala kufanya surgery hata hapa Mkuranga. Kazi nzuri. Utakavotoa kazi nzuri, kwa ninaamini kwamba huyu ana shida studio. Na bahati nzuri si hatuomba kwa sababu tunatafuta studio. Studio tunalala nayo ndani, tena full kiyoyozi, haina feni kama ile feni la 35 la guest. Unaona vizuri. Kwa naamini msanii wetu hataweza kusweat, atafikiria kuandika mashairi mazuri ili Watanzania bwana wanapenda vitu vizuri. Unaenda. Yaani vitu vizuri mwenyewe vinakupeleka. Una shida ya chale kama kibao cha kashata wala nini. Kazi nzuri. Kwa hiyo ninaamini Masile sisi huyu ili ni zao. Cha kwanza msanii sio unajirumaruma, si ndio mnaona kwamba anachoimba na sauti inasikika. Kuna wengine wanabebwa na biti bwana. Biti tuna biti liko juu mwenyewe unaona vizuri, lakini hapa unasikia mashairi yanavyotoka. Unajua huyu mtu huyu kaandika uandishi kweli uko mko chini kaandika. Unaona vizuri. Ndio hicho. Mimi naaminigi kazi nzuri damu yangu. Ukifanya kazi nzuri ushindani unakwenda. Yaani kazi nzuri anaweza kawa mbora huyu kuliko Diamond, kuliko Harmonize, kuliko Kiba. Kazi nzuri ndio itakupeleka popote wewe ukafanye kitu.
Maswali mmemaliza kwako? Bwana, kuna swali mimi nataka nikuulize. Swala lako la mahusiano. Upo kwenye mahusiano au la? Kwa sababu tumeona, mimi nimeona hapa Miss Tabata.
Yeah.
Hii ngoma inazungumzia sana, inaonekana warembo.
Yeah, kabisa kabisa.
Tujue kabisa upo kwenye mahusiano au bado haupo kwenye mahusiano.
Cha kwanza yani hayo nadhani yapo kwa sababu pia hata ukiangalia
Kwa sababu usije ukatoka kutuchezea watoto wetu. Mimi nina mtoto wa kike mzazi. Ndio maana usije kutuchezea watoto wetu na nyimbo zako. Tuambie upo kwenye mahusiano au la?
sasa tupo Tabata, alafu Tabata pia nadhani tunaelewa pia.
Sasa mtoto wako mpaka Mbezi Beach wanapata.
Tabata pia ina watu wazuri pia.
Anakuja wanaume na mwanamke.
Kama mnavyoona nadhani mnaona ndugu zetu jamani, Tabata tulivyo na watoto wazuri kama Maria
Naona watoto hao.
Sasa ndio tujue ni shemeji au hawara tu yuko pembeni.
hapo, nani nani nani. Umeona? Kwa hiyo yani nimekuonyesha tu mfano kwamba kama unaweza kuona mtu kama huyo na achaje.
Hivi samani kidogo Mwijaku hapo. Hivi hebu sogea hivi mwangalie kwanza huyo mtoto, unamuonaje?
Mtoto chukua nakitaka.
Wewe unamuonaje?
Mtoto mtu
Unaweza ukawa na akili timamu kweli wewe
ukaozi swali kama hilo unasema kweli?
Iwe.
vitu vingine bwana kama umetoka kwako nani?
Jamani, tutafute hela. Tutafute hela.
Unasikia?
Boss uko pazuri.
Yeah.
Boss?
So mimi
Sio bosi.
Nani?
Yeah.
Boss nimekuuliza unatoka na nani hapa? Umeshinda kuniambia. Sasa bora muweke wazi hapa.
kwani huoni pete hii? Huoni pete hii?
Bosi kaoa na ndoa yake.
Hapa hamna mtu atoka.
Kazi nzuri, jiamini kazi yako ambayo unaitoa. Kikubwa zaidi, yani hayo maswali yote mnazunguka mnafunga ndoa za Kihindi. Kazi nzuri. Sawa, kazi nzuri. Watanzania siku hizi hatutaki mambo mengi. Hatutaki mambo mengi, watu tuna ma-stress yetu, tuna majukumu, tuna manini, vichwa vishabasti hivi, usione hivi. Watu wengine tunataka kunyoa ndevu kwa sababu nini? Majukumu. Sasa leo tunategemea nyinyi wasanii mnapokuja mkifanya kazi nzuri. Kazi nzuri bwana inaongea. Mimi nakwambia huna hata shida kusema kiki, huna hata shida kwenda kufanya surgery Uturuki wala kufanya surgery hata hapa Mkuranga. Kazi nzuri. Utakavotoa kazi nzuri, kwa ninaamini kwamba huyu ana shida studio. Na bahati nzuri si hatu kwa sababu tunatafuta studio. Studio tunalala nayo ndani, tena full kiyoyozi, haina feni kama ile feni la 35,000 la guest. Unaona vizuri. Kwa naamini msanii wetu hataweza kusweat, atafikiria kuandika mashairi mazuri ili Watanzania bwana wanapenda vitu vizuri.
Yeah.
Unaenda. Yaani vitu vizuri mwenyewe vinakupeleka. Una shida ya chale kama kibao cha kashata wala nini. Kazi nzuri. Kwa hiyo ninaamini Masile sisi huyu ili ni zao. Cha kwanza msanii sio unajirumaruma, si ndio mnaona kwamba anachoimba na sauti inasikika. Kuna wengine wanabebwa na biti bwana. Biti tuna biti liko juu mwenyewe unaona vizuri, lakini hapa unasikia mashairi yanavyotoka.
Yaani
Unajua huyu mtu huyu kaandika uandishi kweli uko chini kaandika. Unaona vizuri. Ndio hicho. Mimi naaminigi kazi nzuri damu yangu.
Yeah.
Kifanya kazi nzuri ushindani unakwenda.
Mambo na.
Yaani kazi nzuri anaweza kawa mbora huyu kuliko Diamond, kuliko Harmonize, kuliko Kiba. Kazi nzuri ndio itakupeleka popote wewe ukafanye kitu.
Maswali mmemaliza kwako? Bwana, kuna swali mimi nataka nikuulize. Swala lako la mahusiano. Upo kwenye mahusiano au la? Kwa sababu tumeona, mimi nimeona hapa Miss Tabata.
Yeah.
Hii ngoma inazungumzia sana, inaonekana warembo.
Yeah, kabisa kabisa.
Tujue kabisa upo kwenye mahusiano au bado haupo kwenye mahusiano.
Cha kwanza